Lamine Yamal amefunguka kuhusu vitendo vya kiubaguzi ambavyo vimeonyeshwa na mashabiki wa timu ya taifa ya Spain. Sasa kama ulitazama game jana, uliona kilichotokea pale uwanjani. Mashabiki wa timu ya taifa ya Spain walianza kuimba nyimbo za kuukashifu Uislamu, na nafikiri ni labda walisahau kwamba kwenye timu yao pia kuna Muislamu au walisahau kwamba kuna Waislamu upande wao pia. Sasa wale mashabiki bwana walikuwa wanaimba wanasema kwamba ruka ruka ruka, asiyeruka ni Muislamu, ruka ruka ruka, asiyeruka ni Muislamu. Walikuwa wakirudia rudia namna hiyo katika dakika 10 za mwanzo kabisa zile. Sasa ikafika hatua kwamba baada ya timu kwenda mapumziko, lilikuja tangazo pale, ikatangazwa kwamba hairuhusiwi kujihusisha na vitendo vyovyote vya kiubaguzi, iwe ni ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kidini au ubaguzi wa kitaifa. Lilikuja tangazo pale kama onyo, kuwaonya mashabiki wa timu ya taifa ya Spain, lakini baada ya kuja lile tangazo ni kama wakaanzisha tena ule wimbo ukarudi tena, wakaanza kupiga miruzi, wakaanza kuimba tena kwamba ruka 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 ruka, asiyeruka ni Muislamu. Ni kitendo ambacho kwanza sio kizuri na sio cha kiwana michezo. Na Lamine Yamal tunaona baada ya mechi kumalizika, wachezaji wenzake wa Spain walienda wakawashangilia mashabiki, wakawapongeza mashabiki kwa kufika, lakini Lamine Yamal alitoka moja kwa moja na kuelekea changing room. Sasa Lamine Yamal amekuja amefunguka bwana. Tushazoea mara nyingi kama kuna matukio yanatokea uwanjani, baadaye Lamine Yamal anakuja na posti katika mtandao wake wa kijamii na amesema kwamba kwake yeye haoni kama kile kilichotokea kina thamani ya kujibiwa. Kwake yeye haoni umuhimu wa kujibu, na akasema kwamba anaijua thamani yake, wanaijua thamani yao. Kwa hiyo kwa kile kilichotokea hakina umuhimu wa kujibiwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Lamine Yamal. Kirudi kimichezo, kifootball, haikuwa ishara nzuri na hakikuwa kitendo cha kiwana michezo, kwa sababu tunaona mara nyingi sana katika football watu wanasisitiza sana respect, respect, respect. Sawa, leo mmefanya hivyo upande wenu, lakini mnaweza mkasafiri siku mkaenda katika timu ya hiyo ambayo mnazomea. Najua lengo kubwa ilikuwa ni kuwaumiza Wamisri, kwa sababu Wamisri wengi ni Waislamu, wale ni Waarabu ambao ni Waislamu asilimia kubwa, asilimia 100 ni Waislamu. Lakini sasa ni kama walisahau kwamba upande wao pia kuna kundi ambalo la watu ni Waislamu. Wamesahau kwamba upande wao kuna wachezaji ambao ni Waislamu. So haikuwa picha nzuri.